So hello guys, mambo vipi? Kijana ya nani? Kijana anatembea mwenyewe na mimi ndio Sifuna. So guys, mimi nikiwaambia hii serikali target yao ni haijali wananchi wa chini. Na unajua serikali ilikuwa inasema ati itakuwa inajali mama mboga, watu wa bodaboda, lakini mimi nataka nimwambie my friend, hii serikali haijali mtu wa chini kabisa, wanajijali wenyewe kwa kuibia Wakenya, kwa kujiekea pesa kwa mifuko zao. Sasa wamekuwa wakiiba SHA, wamekuwa wakiiba huku, sijui umesikia Waziri Murkomen na Oscar Sudi ati wanahusika kwa shamba sijui ya bilioni 20 kule Nairobi wamegrab. So guys, mi nataka niwaambie wizi yenye inafanyika hii Kenya, hata paka sahii mtu akiamuka hivi mwenye alikuwa amekufa tena anakufa tena. Sasa umesikia wametoa ripoti kwamba William Ruto ametumia 89 billion pale State House kwa 4 years peke yake. Uhuru Kenyatta alitumia 90 million, 90 billion for 10 years. 10 years 90 billion. 4 years 89 billion. Sasa my friend, we calculate tu in 10 years William Ruto atakuwa ametumia bilioni ngapi? Kama kwa miaka 4 ametumia 89 billion, karibu anapita Uhuru Kenyatta mwenye alitumia 90 billion kwa 10 years. So guys, that's why unasikia watu wanaitwa State House, mtu anatoka na 5,000, elfu ngapi, elfu ngapi, elfu ngapi. Hiyo mikutano inaitwa State House ni ya kunawisha tu watu pesa, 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 pesa. That's why unasikia Kindiki anatumia 80 million, 80 million per day, 80 million. Na safari zenyewe wanasema ati mingi ni za Tharaka Nithi. Sasa my friend, nawaambia hakuna hapa ati cha bottom up, ati serikali ya wananchi wa chini. My friend, hii serikali inaenda kutuangamiza bana. Sasa nimeenda kwa supermarket, vitu inapanda bei, vitu imepanda bei. Sasa we niambie, kuna mtu mwenye ameenda kibarua sahii, ameenda kama watu wenye wanafanya vibarua huku Kitale wa mahindi wanapalilia, mtu ameenda amepewa shilingi 200, ameenda hivi, sukari imepanda bei, mafuta yenyewe ya mboga ya kupikia bwana imepanda. Sasa niambie, hiyo shilingi 200 yenye amefanyia kwa siku, we jifikirie, wachana we mwenye unapata 1,000 ama ile, wewe wachana mwenye uko na pesa, fikiria kuna mtu huko chini hana kazi, anafanya kibarua ya shilingi 200. Kuna mtu hapo chini, unajua mimi nasemanga, mimi naweza sema ati kuna mtu hapo hivi chuo hapa hivi anapata 2,000 ama 3,000 per day, huyo ako sawa, lakini kuna mtu huko chini anafanya kazi ya mjengo, kuna siku akose, kuna siku apate. Sasa we niambie, akipata shilingi nini 500 for example, saa hii na hii uchumi, atalipa school fees kweli? Kwa sababu mi hata primary vile tunaongea hivi, primary wanalipa school fees. So mi nawaambia bana, ni mbaya, ni mbaya. Tusipokaa muka chini na tufungue macho na kuambia Kenya inaenda kuwa na watu masikini sana ndani matajiri. Na mkae chini na mfikirie sana, kumbafu nyinyi.